Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa Mkuranga naomba swali langu namba 290 sasa lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, mbunge wa Mkuranga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya za Mkuranga, Kisarawe na Kibaha zimeunganishwa na barabara za lami kupitia Dar es Salaam kutokana na sababu za kijiografia. Aidha, wilaya za Kibaha na Kisarawe zinaunganishwa na barabara ya Kiluvya Mpuyani yenye urefu wa kilomita 22 na wilaya za Kisarawe na Mkuranga zinaunganishwa na barabara ya lami kupitia Mbagala Charambe yenye urefu wa kilomita 29. Mheshimiwa Naibu Spika, makao makuu ya wilaya za Mkuranga na Kibaha yapo kwenye barabara kuu za Dar es Salaam Kibiti Lindi na Dar es Salaam Chalinze Mbeya hadi Tunduma, na barabara hizi zinapitika na zipo kwenye hali nzuri. Aidha, barabara ya moja kwa moja ya Mkuranga Kisarawe Kibaha itawekwa katika mipango ya baadaye ya serikali kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Ulega, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu haya ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kama serikali ilivyosema kwamba tunayo barabara ya lami ya kutuunganisha na Dar es Salaam, sisi watu wa Mkuranga tunataka barabara itakayotuunganisha Kisarawe mpaka Kibaha moja kwa moja. Mheshimiwa Naibu Spika, uwezekano wa kufanya hivyo upo. Tunayo barabara ya kutoka Kimanzichana mpaka Mkamba, Mkamba mpaka Mkuruwili, Mkuruwili inapita katika bonde la Saga na kwenda kutokea Msanga. Itakapofika pale Msanga itakwenda kuungana na barabara ya Maneromango inayotoka Mzenga, Mlandizi inakwenda mpaka Mloka, barabara ambayo imeahidiwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, namuomba waziri aichukue barabara hii, aziagize mamlaka zinazohusika ziweze kutuunganisha sisi watu wa Mkuranga, Kibiti, Rufiji kwa pamoja na wilaya ya Kisarawe mpaka Kibaha.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, hilo lilikuwa ni ombi, kwa hiyo uyajibu maombi hayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimelisikia ombi lake, amelisema kwa sauti kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninafahamu barabara anayoielezea ya kutokea Kimanzichana hadi Msanga ni barabara ambayo ipo sana sana. Katika barabara hiyo kuna tatizo dogo tu la bonde, hilo bonde linaloitwa bonde la Saga, ambalo nadhani halmashauri haina uwezo wa kulihudumia. Labda tu nimwambie kwamba kutokana na sauti hiyo kuu, halmashauri ya wilaya ya Mkuranga kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Kisarawe wajenge hoja ya kipande hiki kama cha kilomita 2 hadi kilomita 3 cha bonde la Saga katika mfuko wa barabara kupitia mkoa na hatimaye uje taifa. Tuangalie namna ya kufanya kama ombi maalum la kushughulikia hili bonde, na uhakika bonde hili likishughulikiwa, uwezo wa halmashauri kuishughulikia barabara huko.